Hamas imeweza kujibu ushindi wa Donald Trump wa uchaguzi ikisema kwamba uhusiano wake na utawala unaokuja utategemea msimamo wa Marekani kuelekea watu wa Palestina. Shirika la habari la News AZ liliripoti ikinukuu vyombo vya habari vya kigeni. Trump ameshinda katika majimbo kadhaa na kuirudisha White House katika kile ambacho kimetajwa kuwa kurudi kwa kisiasa kwa hali ya juu zaidi katika historia, na viongozi wengi wa ulimwengu ikiwa ni pamoja na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu wamemshukuru rais mteule Donald Trump. Hamas imetoa taarifa ikiweka pointi 5 kwa Trump ambazo zinajumuisha mahitaji ya kukomesha upendeleo wa kipofu kuelekea uvamizi wa Israel. Msimamo wetu juu ya utawala mpya wa Marekani unategemea msimamo wake na tabia ya vitendo kuelekea watu wetu wa Palestina, haki zao halali na sababu yao ya haki, ilisema taarifa hiyo iliyoripotiwa na shirika huru la habari la Palestina la Sabq 24 News. Pia lilieleza tamaa yao ya hali ya uhuru wa Kipalestina lilieleza tamaa yao ya hali huru ya Kipalestina yenye Yerusalemu kuwa mji mkuu wao. Wakati Trump alipokuwa rais mwaka 2018, alichukua uamuzi wa utata wa kutambua Yerusalemu kama mji mkuu wa Israel na kuhamisha ubalozi wa Marekani huko kutoka Tel Aviv. Hamas iliendelea kusema, utawala wote wa Marekani uliofuatana umekuwa na msimamo hasi juu ya suala la Palestina na daima umekuwa msaidizi mkubwa wa uvamizi wa Israel katika nyanja zote nchini Palestina. Tunataka kukomesha upendeleo wa kipofu kuelekea uvamizi wa Israel na kazi kubwa na ya kweli ya kukomesha vita vya uharibifu vya uvamizi dhidi ya watu wetu wa Palestina katika ukanda wa Gaza ni ukingo wa Magharibi, Hamas ilisema katika taarifa yake hiyo. Pia ilidai kukomeshwa kwa mashambulizi nchini Lebanon na kwa Amerika, kukomesha kutoa msaada wa kijeshi na kifuniko cha kisiasa cha taasisi ya Zionisti na kutambua haki halali za watu wetu. Iliongezea, rais wa Marekani aliyechaguliwa anatakiwa kusikiliza sauti ambazo zimeinuliwa kutoka kwa jamii ya Marekani yenyewe kwa zaidi ya mwaka mmoja kuhusu uvamizi wa Zionisti kwenye ukanda wa Gaza, kukataa uvamizi na mauaji ya kimbali na kupigana na kupinga msaada na upendeleo wa taasisi ya Zionisti. Newsweek imewasiliana na timu ya Trump kupitia barua pepe kwa jibu la taarifa hii. Wakati wa kampeni ya Trump ya mwaka huu 2024, alisisitiza kwamba angeweza kumaliza vita vingi duniani kote ikiwemo ya Mashariki ya Kati. Kutokana na taarifa hii ambayo Hamas imeweza kuituma moja kwa moja kwenda kwa rais mpya wa Marekani ambaye ni Donald Trump, taarifa hii imeweza kuzua mijadala mingi sana mitandaoni na watu wengine wakisema kwamba huenda Hamas imeanza kujisalimisha mapema kabisa kwa Marekani, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho Irani alikuwa akikihofia zaidi ni Trump kuweza kushinda urais, kwa sababu Trump ni moja kati ya viongozi ambao wamekuwa na maamuzi magumu na maamuzi yao yanaweza kupelekea matokeo hasi katika eneo husika. Kiongozi mkuu kabisa wa Irani Ayatollah Ali Khamenei bwana, yeye aliweza kusema kwamba hofu yao kubwa ni kwa ajili ya Donald Trump kuweza kushinda uchaguzi wa urais nchini Marekani, na matokeo yameweza kutoka rasmi kwamba Trump tayari ndio rais mpya wa Marekani kwa hivi sasa, na inaonekana kwamba Hamas imeweza kutoa taarifa hii kwa ajili hata ya kuweza kujihami mapema kutokana na kile ambacho yawezekana makao makuu ya Hamas nchini Palestina yakaweza kushambuliwa. Lakini kwa hivi karibuni imeonekana kundi la Hezbollah limekuwa na kipaumbele kikubwa sana cha kuweza kuishambulia nchi ya Israel, na katika mashambulizi ambayo Hezbollah imeweza kuyafanya, mashambulizi machache tu ambayo yalifanikiwa kufika sehemu ambazo wametarget, yani katika kambi za kijeshi za Israel. Lakini Israel imeendelea kufanya mashambulizi yake katika kusini mwa Lebanon, mashambulizi ambayo yameweza kupelekea maelfu na mamia ya watu kuweza kufariki dunia, huku wakiacha miji hiyo ikiwa kwenye uharibifu mkubwa sana. Kuna watu wengine wameweza kupoteza ndugu zao katika mzozo huu wa Mashariki ya Kati. Lakini vile vile ukiachilia mbali, hata Hamas nao pia wamekuwa sio watu ambao wanaendeleza kufanya mashambulizi ya mara kwa mara, japokuwa Israel wameendelea kumtafuta Hamas maeneo kote nchini Palestina. Hamas kwa hivi sasa inasemekana kwamba tayari wamejifungia katika kaskazini mwa Palestina, yani kaskazini mwa Gaza. Huko ndiko walipotia kambi kwa hivi sasa. Lakini vile vile kumekuwa kuna taarifa ambazo zimekuwa zikisambaa kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ikisema kwamba Hamas tayari imekwisha anza kutafuta suluhu ya mzozo huu, na mzozo huu Hamas wao ndo walikuwa watu wa kwanza kabisa kuweza kuanzisha vuguvugu hili la mzozo huu wa Mashariki ya Kati. Na Hamas iliweza kufanya hivyo baada ya kuweza kutupa shambulio lake la Oktoba 7 pale nchini Israel na kusababisha vifo vya wana Israel zaidi ya 1200. Lakini ukiachilia mbali vifo hivyo ambavyo viliweza kutokea, kuna uharibifu wa majengo uliweza kutokea pale, lakini vile vile huzuni ilikuwa ni kubwa sana hadi kumfanya Israel kuweza kuchukia na kutaka kufanya mashambulizi, ambapo hadi leo hii ameendelea kupiga maeneo ya wanamgambo hawa Hamas pamoja na Hezbollah. Lakini ukiwaangalia Hamas, ukiwaangalia Hezbollah, utagundua kwamba ni watu wenye vinasaba sawa, ni kama vile ndugu, kwa sababu mashambulizi yalianzia Palestina Hamas, lakini baadaye mashambulizi yakaletwa hadi Hezbollah huku Lebanon. Na Lebanon ni moja kati ya nchi ambayo imepakana na Israel kwa mpaka wake wa kusini. Ni rahisi sana ukiwa mpakani mwa Lebanon kuweza kufika katika mji mkuu wa Beirut pale Lebanon. Sasa mtazamaji wa ZTV, kuna taarifa nyingi ambazo zinazidi kujiri juu ya ishu ya Mashariki ya Kati, lakini kwa habari za kimataifa kwa ujumla. Hivyo mtazamaji, ni kuombe kama bado hujaweza kusubscribe channel yetu, basi ni kuombe tu salia na ZTV kila siku hapa hapa, ambapo hapa bwana utapata fursa ya pekee kabisa ya kuweza kupata taarifa zetu kwa urahisi kabisa kwa kusubscribe tu, kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare. Lakini kama unataka upate taarifa ambazo zitakuletea notification kwenye simu yako, basi bonyeza alama ya kengele kisha uwasha all notifications, yani manake taarifa zote umeweza kuziweka on. Kwa hiyo mtazamaji, basi hapo utakuwa rahisi zaidi kuweza kujiunga na familia yetu kubwa kabisa ZTV.